Naitwa Kelvin Ernest Machango, katibu mhamasishaji wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Mbeya Vijijini. Ndugu zangu, kama ambavyo tunajua kwamba kila baada ya miaka 5 huwa ndani ya chama chetu tunakuwa na uchaguzi, na mwaka huu wa 2022 tuna uchaguzi wa chama na jumuiya zake. Lakini mimi kama kiongozi wa Umoja wa Vijana, lakini pia kwa niaba ya kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana wilaya ya Mbeya Vijijini, tunatambua kabisa kwamba tuko katika mwaka wa uchaguzi ndani ya jumuiya yetu, na hasa katika tarehe hizi tumemaliza tayari uchaguzi katika ngazi za matawi na sasa tunaingia kwenye ngazi ya kata. Na zoezi la uchukuaji fomu itaanza kuanzia tarehe 4 mwezi huu wa 6 na mwisho itakuwa ni tarehe 11 mwezi huu wa 6. Na katika hichi kipindi cha kuchukua fomu tutakuwa na matukio mawili ambayo ni kuchukua na kurejesha fomu katika kipindi hiki. Kwa hiyo tutaanza zoezi hili tarehe 4 kuchukua fomu na kurejesha fomu kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 11 mwezi wa 6 2022. Na vijana wote wenye sifa, vijana ambao ni wanachama wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika wilaya yetu ya Mbeya Vijijini, tunapenda kuwatangazia popote pale walipo wajitokeze.
Naitwa Tekla Mng'ong'o, ni katibu wa UWT wa wilaya ya Mbeya Vijijini. Kwa mantiki ya uchaguzi huu, mimi ndio mkurugenzi wa uchaguzi wa UWT wa wilaya. Lengo la kukuita mwandishi wa habari, nilikuwa nafikiri kwamba ili demokrasia itendeke, ni vyema zoezi hili la kuomba nafasi za uongozi likatangazwe. Na hata hivyo viongozi wetu wa kata huko tunawashauri kuitangaza nafasi kwamba kipindi cha uchaguzi kimewadia. Tulishaanza na uchaguzi wa matawi kwa sababu ulifanyika katika eneo moja dogo, hilo makatibu kata wa UWT wafanya kazi ya kutangaza. Lakini sasa tunapoingia kwenye ngazi ya kata, basi nimeona rasmi nikuite mwandishi wa habari ili uweze kutangaza taarifa hizi. Kuchukua fomu tutaanza tarehe 10, tarehe 4 utakuwa ni mwanzo wa kuchukua fomu, lakini ratiba inaonyesha tarehe 4 mpaka 11 itakuwa ni kuchukua fomu na kurudisha, which means mtu akichukua fomu tarehe 5 akishe anarudisha kabla ya saa 10 na kamili ya tarehe 11.
Kwa majina naitwa Joseph Silwimba Mengwas, ni katibu wa Umoja wa Wazazi wilaya ya Mbeya Vijijini. Mabadiliko ambayo yamefanyika tangia mwezi wa 4, niko hapa. Nimefika nikianza na shughuli za uchaguzi kwa mujibu wa taratibu za katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni za jumuiya za chama. Kila inapofika muda wa miaka 5 huwa tunafanya uchaguzi kwa ajili ya kuwapata viongozi ambao ni viongozi wa kuchaguliwa. Kwa hiyo mnamo mwezi wa 4 tulianza na uchaguzi ngazi ya matawi ambao umekwenda kukamilika tarehe 22 mwezi wa 5. Baada ya uchaguzi huu kukamilika, sasa ni zamu ya ngazi ya kata, ambayo ngazi hiyo ya kata tunategemea kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa zianze kutolewa fomu kesho tarehe 4 mwezi wa 6, ambapo zoezi hilo litakwenda hadi tarehe 11. Ni muda wa kuchukua, kujaza na kuzirejesha pale kwenye ofisi ya kata alipochukulia. Kwa mwanachama yoyote wa jumuiya ya wazazi ni muda mwafaka sasa wa kwenda kuchukua fomu.
Na katika idara hii ya Umoja wa Vijana wa chama chetu cha Mapinduzi, tukijua na kwamba vijana ndio tegemeo la nchi na nguvu kubwa ya nchi yetu, kwamba vijana wakianza sasa kuwa viongozi, basi tutakuwa tunawekea msingi mkubwa wa chama chetu cha Mapinduzi kuwapata viongozi wa baadaye wa CCM walioiva kikamilifu katika tanuru hili la Umoja wa Vijana wa CCM. Na tukijua kwamba Umoja wa Vijana wa CCM Ndio tanuri la kuwaoka vijana na kuwapika wanachama wa jumuiya hiyo ili wawe wanachama thabiti wa chama chetu cha Mapinduzi na serikali.